Asifiwe. Haleluya. Niinulie mkono tafadhali, niinulie mkono. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Kwa majina ni Charles Opondo Ongoro, natokea hapa Bao Moja, ndiyo kwetu. Nashukuru Mungu, hapa ni nyumbani na tumekuwa pamoja kwa mambo ya Roho. Pigia Yesu makofi. Yesu amenipa nafasi ili nipate kuongea nanyi mchana wa leo. Mmenikaribisha, mmenikaribisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaendelea, nimetembea na mgeni, alikuwa ashasalimia, lakini nataka anyoshe tu mkono. Simama wa dadake, na ninaomba sana awe mtumishi wa Mungu, na vile watu wanaenda magotini, hata mimi naenda magotini. Yesu atajibu maombi. Haleluya. Wapendwa, kumjua Yesu ni muhimu sana. Ukimjua Yesu tu umemaliza mambo mengi. Haleluya. Supu ya kuku huwa unakunywa ikiwa moto, ukiacha ikipoa tena haina ladha, si sawa? Neno la Mungu linapeanwa likiwa moto, ukiacha lipoe linakosa ladha, si sawa? Vijana walio hapa, huu ndio wakati, nyinyi ni vijana, ndio wakati wa kumtumikia Mungu, wakati wa ujana wako. Ukiacha ikipoa umepoteza ladha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pia mimi ni mwalimu wa vijana, nimekuwa nikifundisha youth hapa, na ninaomba next time nipate tu nafasi ya kurudi kwa wale youth nipate kuwafundisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. It is good to be decent. Ni vizuri kuwa unang'ara na uko katika hali nzuri, si sawa? Ukisimama hivi kama wewe ni askari polisi unajulikana kwa uniform zako, si sawa? Na kama wewe ni mtumishi wa Mungu inafaa ujulikane pia kwa mavazi yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inapendeza sana. Naomba nikija next time nipate kibali niongee na vijana, kuna mahali tulikuwa tumefika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nimebarikiwa na dada wa asubuhi ambaye amefundisha. Sijui kama ulikuwa unasikiza, lakini mimi kuna kile kitu nimepata. Mbali na hivyo, kuanzia last week nilikuwa hapa, ndugu yangu George, barikiwa sana, barikiwa sana kwa ujumbe uliotupatia. Yule dada aliyehubiri hapa asubuhi, mimi nimepata changu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna sababu za watu kwenda kanisani. Kuna sababu za watu kwenda wapi? Kanisani. Nimepata kwake sababu nne, nitazitaja ndio niombe nianze ujumbe wangu. Haleluya. Sababu ya kwanza ni kumbe watu wanaenda kanisani kwa sababu jirani yake alizikwa vizuri. Kanisa hili enda ikazika vizuri, ndio maana uko hapa. Hapana, bado. Uliona mazishi mazuri ndio umekuja kanisani? Bado. Jambo la pili akasema ya kwamba mtu alikuja akaombewa, iwe ni wewe iwe ni familia yako, akaombewa akapona. Sasa ndio unakuja kanisani kwa sababu mtoto wako alipona. Hapana, bado. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja kanisani kwa sababu ulipata msaada. Ulikuja hapa ukapewa unga, ukapewa nguo, ukapewa pesa, ukasaidiwa. Ndio maana uko hapa bado. Haleluya. Lakini akasema ya mwisho ya kwamba unakuja kanisani kwa sababu unampenda Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Ameniuliza swali, wewe unamjua Yesu kama nani? Nikamwambia namjua Yesu kama Mwokozi wangu na Mungu wangu. Haleluya. Ndio maana niko hapa. Siko hapa kwa ajili ya misaada, siko hapa kwa ajili ya kupona, siko hapa kwa ajili ya uzuri uliotendewa mtu kwa kuzikwa. Hapana, niko hapa kwa sababu Yesu amenipenda kwanza, nami ninampenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali, kama unaingia kanisani, ingia kwa Sababu nampenda Kristo, sio kwa sababu ya misaada. Bishop nokokonya wach na chanetek to bishop odagi unga lwedo koro anawe kanisa utawacha kwa sababu hukusaidii.
Kusaidiwa.
Umekuja una mgonjwa, kuna magonjwa Yesu anaponya hata baada ya miaka 10. Wewe umeombewa mwezi mmoja unasema kanisa cha ungeteko. Ungeteko anadie kanisa machielo. Bado, haleluya. Pigia Yesu makofi. Umevutiwa na mazishi ya jirani yako, kanisa cha abro dhie kiberi hawa giko maber. Giko maber sana. Ukinkane wa Nyasaye uko hapa kwa sababu giko maber. Lakini ukimpenda Yesu utarauka mapema na utamtumikia hata kwa mali zako, hakutaona ugumu. Haleluya! Makofi kwa Yesu. Simama wapendwa nyote, alafu niendelee na ujumbe wangu wa leo. Simama tu wakati ninamuomba Kristo, naweka neno lake mikononi mwake. Baba, ni mchana mwema Yesu, nashukuru kwa ajili ya kibali hiki. Mimi ni mwanadamu tu, niko na udhaifu wangu. Ninaomba ukatumike wewe ndani yangu. Kile ambacho umepanga Yesu, toa kupitia mimi, nitangulie kwa kila jambo. Ninazokataa ni zile roho za giza, roho za mafarakano, roho za vita, roho za usingizi na kila aina ya mateso ya watumishi wako. Ninakemea na kusambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Naweka kila mmoja huru, kila mmoja mtoe upofu wa ndani na uwete wa ndani, mweke huru neno linapoingia likapate kupenya ndani yake, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Keti tu. Nasema,
Asante.
nasema,
Asante.
nasema,
Asante, ewe Mungu wangu.
nasema,
Asante.
nasema,
Asante.
nasema,
Asante, ewe Mungu wangu.
hakuna,
Mungu kama wewe.
hakuna,
Mungu kama wewe.
hakuna
Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
Haleluya.
Amen.
Tayarisha kalamu yako na kitabu chako. Ukilala ninachukua kodi. Hakuna kulala, si sawa? Unaweza kulala hivyo na ndio watu wananyakuliwa, ubaki hapa kukwiri bure. Usilale. Haleluya.
Amen.
Ili neno linaweza kukufanya unyakuliwe hata leo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tayarisha kalamu yako na kitabu chako. Ninaenda kusoma, nisomewe Marko 16 mstari wa kwanza. Soma tu kwa Kijaluo, nitaendelea kwa Kiswahili. Marko 16 anza mstari wa kwanza mpaka 4, na Yesu Kristo atatubariki. Vijana mpo? Mko tayari vijana? Vijana mko tayari? Wamama mko tayari? Msomaji, twende msomaji, tukomboe wakati. Kitabu ni Marko 16 ukianza 1. Msomaji unachelewa. Haleluya. Wacha nisome. Okay.
Kane chieng' Sabato oserumo, Maria nyar Magdalene gi Salome Maria min Jakobo ne jong'iewo mo mang'we ng'ar mondo giwirgo ringre Yesu.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Ne gichopo kar liel gokinyi mang'ich, chieng' Jumapil, wuok.
Ehe. Yes. Haleluya.
To kane pod gin e yo gidhi, ne gipenjore niya, ng'ano ma nong'ielnwa kidi molorgo dho liel? Kane giting'o wang'gi, ne gineno ka kidino oseliel iye, kata obedo ni ne en kidi maduong' ahinya kamano.
Amen. Nitasoma kwa Kiswahili. Hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariam Magdalene na Mariam mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini, jua lilipoanza kuchomoza. Tatu, wakasemezana wao kwa wao. Ningependa ushike hiyo. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuvingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Nne, hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Haleluya! Ng'ielo kidi, kuvingirisha jiwe. Haleluya! Ujumbe wangu siku ya leo ni vizuizi ambazo vinakuzuia wewe usisonge mbele katika huduma. Kuna vitu vinakuzuia wewe katika maisha na katika kumtumikia Yesu. Hivyo ndivyo nazungumzia leo. Biblia inasema katika Marko 16:1 mpaka 4, Mariam Magdalene na Mariam mamaye Yakobo na Salome. Ukizingatia ya kwamba Yakobo na Salome ni ndugu zake Yesu. Baada ya Mariam kumzaa Yesu kama kifungua mimba, alizaa tena Yakobo na akazaa tena Salome. Kwa hiyo kuna Mariam Magdalene na Mariam mamaye Yakobo na Salome ambaye ndiye mamaye Yesu. Hawa wanawake wawili wameamka asubuhi, washanunua manukato, washanunua mafuta, wanaenda kumpaka Bwana, wanaenda kumpaka Kristo. Kumpaka Kristo mafuta leo ni kuomba na kufunga. Wao wanaenda kumpaka Kristo, maana Kristo alikuwa yuko katika mwili. Walipokuwa wamenunua haya manukato, wakiwa njiani wanaelekea, wakaanza kusemezana wao kwa wao. Ni wanawake wawili wapendwa, wanawake wawili wanaongea njiani. Mariam Magdalene, tunaenda kaburini, lakini ni nani atatuvingirishia jiwe? Ng'ano mabro ng'elo mwakidi. Hebu fikiria kama wewe na mimi, unajua kwamba hiyo kaburi unaenda kuna jiwe kubwa ambalo wewe huwezi kulivingirisha hata mkiwa watu watano, haiwezekani. Na hilo jiwe ndio kizuizi cha kumuona Yesu, maana Yesu yuko pale ndani, na wao wanataka kuingia hapo ndani wampake Yesu mafuta. Haleluya! Lakini wanawake hawa waliumbika imani, wakasema tunaenda hata kama hatuna mtu mume mwenye nguvu wa kutuvingirishia lile jiwe, sisi tunaenda kaburini. Hiyo ndiyo imani. Haleluya, haleluya! Wewe unajua mahali unaenda kuna uzito na kuna jiwe kubwa, lakini unamwambia mwenzako Mariam Magdalene, tusiende ama tuende? Wanaambiana twende, hata kama hakuna mtu twende, jiwe litaondolewa. Haleluya! Pigia Yesu makofi kama umenielewa. Hawa wamama nimeipenda imani yao, maana wanajua kwamba hawawezi kuvingirisha jiwe, lakini wanaenda. Kama ingekuwa ni wamama wa leo, wangesema hakuna mtu wa kutuondolea jiwe, tusiende. Tunaenda kufanya nini na hatuwezi kuondoa ile jiwe? Lakini hawa wamama, haleluya, waliondoka kwa imani, wakasema tunaenda, tunaenda kaburini, tunaenda kumuona Bwana. Haleluya, pigia Yesu makofi mazuri. Uko na imani kama hiyo? Uko na imani kama hiyo? Bishop na mama hapo wametuambia kuna mambo yalikuwa hayawezekani, lakini kwa magoti hawakusema kwamba hii nyumba yetu inaharibika tuache. Walisema tunapiga magoti, hili ni jiwe na hili jiwe litaondolewa. Haleluya, pigia Yesu makofi mazuri. Mariam Magdalene na Mariam mama Yakobo wakaenda mpaka kaburini. Walipofika Kumbe malaika wa Bwana alishatumwa akavingirishe jiwe. Haleluya! Kile kitu unachoona hakiwezekani, Mungu ashatuma malaika anaenda kukiondoa. Haleluya! Katika ndoa yako kuna vizuizi, katika familia kuna vizuizi, watu ni walevi, watu ni wachawi. Hilo ni jiwe limezuia wewe usimuone Yesu. Kuwa na imani. Haleluya! Kuwa na imani ya kwamba vile unaomba Yesu ataondoa jiwe. Yesu ataondoa jiwe. Malaika atatumwa na jiwe litaondoka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Kuna watu wamekosa watoto, hilo ni jiwe. Tangu uolewe hujawahi kushika mimba, hilo ni jiwe. Lakini kwa imani, maana hawa wamama wawili walisema kwamba kuna jiwe imeziba kaburi, lakini tunaenda kwa imani, tunaenda kwa imani. Na Yesu akatenda, akatuma malaika, malaika akaondoa jiwe. Lile jiwe linalokuzuia wewe kufika mahali leo linaondolewa. Yesu anaondoa, Yesu anaondoa. Haleluya!
Amen.
Malaika wa Bwana alienda akavingirisha lile jiwe akaliondoa. Kuna watu wana jiwe la ulevi limewakamata, wamejaribu na haiwezekani. Kuwa na imani kwamba ukiingia kwa Bwana na upige magoti, malaika atatumwa na malaika atakuondolea jiwe. Hawa wamama, kizuizi kilichokuwa kitawazuia wasiingie kumpaka Bwana mafuta imeondolewa, na waliingia ndani wakauona mwili wa Bwana. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo nyuma walikuwa washaingia wakampaka, lakini hii siku ya mwisho waliambiwa mnamtafuta aliye hai kati ya waliokufa. Haleluya!
Amen.
Hivi leo mpendwa wangu unayeniangalia, ni nini kinachokuzuia usipate kuomba? Maana yale mafuta, yale manukato ni maombi. Mafuta ni mambo mazuri, manukato ni vitu vinavyonukia uzuri, na Yesu kinachomnukia vizuri ni maombi yako, ni kufunga kwako, ni kutenda kazi zake. Hayo ndiyo mafuta, hayo ndiyo manukato ambayo Yesu anataka kwako. Leo hii jiulize, mimi kama mtumishi wa Mungu, ni nini kinanizuia kufika kwa Kristo? Je, ni maneno? Je, ni vita? Je, ni nini? Ukitaka kuomba hauwezi, ukitaka kufunga hata ifiki saa 6 unataka kula, haifiki hata jioni unataka kula. Hiyo ndiyo kizuizi, hilo ndilo jiwe. Na leo Yesu anaenda kutuma malaika aondoe jiwe linalokupa kizuizi. Haleluya!
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya!
Amen.
Heri wamtumainio Bwana,
Watumainio Bwana, heri watumainio Bwana, watapata baraka.
heri wamtumainio Bwana,
Watumainio Bwana, heri watumainio Bwana, watapata baraka.
heri wamtumainio Bwana,
Watumainio Bwana, heri watumainio Bwana, watapata baraka.
watapata baraka,
Watumainio baraka, heri watumainio Bwana, watapata baraka.
watapata baraka.
Watapata baraka, heri watumainio Bwana, watapata baraka.
Waibrania 11:1 inasema kwamba imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, lakini mambo yatarajiwayo. Hawa wamama walikuwa wanaona uzito wa lile jiwe kwenye kaburi, lakini wakawa na kutarajia, kwa sababu kutarajia usichokiona ndiyo imani. Hawa wamama wakaenda kaburini na wakapata kumuona Bwana. Leo wewe na mimi, kwa imani yote inawezekana. Kuna mambo mazito watu wamepitia, lakini Kristo amewawezesha, maana kwa imani yote inawezekana.
Luka 1:37 inasema hakuna lolote lisilowezekana kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Luka 1:37, hakuna kitu chochote asichokiweza Bwana. Kwa hivyo ukiwa na imani na kuna mambo inakusumbua katika maisha yako, piga magoti, ita Bwana, naye Yesu atatuma malaika. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nataka nitaje vitu vinne ambavyo ni vizuizi vya wazi katika maisha yetu. Kuna vitu vinatuzuia tusimfikie Kristo. Kuna vitu vinatunyima kumfikia Kristo. Kuna vitu vinafunga baraka zetu. Haleluya! Kuna kitu Yesu anataka kukupa, lakini kuna tabia uko nayo. Yesu hawezi kukupa kwa sababu hutaki kuachilia hiyo tabia. Kuna vitu Yesu milango anataka kufungua kwako, lakini akikuangalia umekatalia. Leo kubali kuachilia, kubali kwenda kwa imani. Tumezungumziwa na Bishop akisema hapa ya kwamba hakuna kwenda kwa mganga, mganga ni Yesu. Kuwa na imani kwamba Yesu anaweza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana ushuhuda. Mtu akianza kukwambia ushuhuda hapo utashangaa. Watu wamepitia mambo mazito. Kuna watu vitu vyao vimechelewa. Kuna wasichana wamechelewa kuolewa, lakini wamemshikilia Yesu. Kuna wamama katika ndoa zao ni vita tu, wazee wao hawaeleweki, lakini wameshikilia nani? Yesu. Kuna wamama hawajapata watoto, wameshikilia nani? Yesu. Kwa imani hata ikamaliza miaka 10 na jua ya kwamba itatendeka. Haleluya!
Amen.
Kitu cha kwanza ambacho ni kizuizi haswa kwa watu wazima na wanandoa, uzinzi. Mtu yeyote ambaye ni mzinzi hatapiga hatua wala hataongeza kiwango alichonacho. Hata nyinyi vijana mnanisikiza, ukitaka kupata maendeleo yoyote katika hii dunia na pia upate maendeleo ya huduma yako kwa Kristo, ondoa wazo la uzinzi katika akili yako. Uzinzi ni hatari. Haleluya! Kuna watu wamefanya kazi kubwa kubwa, wengine wameandikwa Kenya Port Authority, wengine Kenya Power, wengine makampuni makubwa makubwa, hata wabunge na wafanyikazi wa serikali, lakini kwao hawana hata nyumba kwa sababu ya uzinzi. Uzinzi ni gharama. Wakati umeanza kuzini, kiwango cha mapato yako itagawanywa na kwenda kwingine, hautafanya maendeleo. Mtu yoyote mzinzi, awe ni mwanamke au mwanamume, hakuna maendeleo kwa boma lako. Maana pesa utakazopata utahonga vijana kama ni mama, kama ni mzee utaonga wasichana na utafanya kazi. Kazi itaisha, itaisha yote, na siku ya mwisho hakuna kitu utakuwa umepata. Pigia Yesu makofi. Uzinzi umefanya watu kuwa fukara hata zaidi ya umaskini wenyewe, kwa sababu kila unapata akili yako inalenga kule, na hiyo ni hasara kwako. Haleluya! Na wacha nikwambie, sisi kama wanaume, ukiangalia wanawake wa zamani ama wasichana wa zamani, ulikuwa ukienda kumtongoza anakula kucha zake, anaona haya, lakini siku hizi hawali kucha. Ukimtongoza tu anakula pesa zako mpaka ubaki maskini. Hali kucha tena, anakula pesa. Ukimwambia tu habari gani, anataka pesa. Hali kucha. Wale wa kitambo walikuwa wanakula kucha wanaona haya, siku hizi hana, anakwambia anataka pesa. Wanakula pesa mpaka unabaki maskini. Haleluya! Uzinzi unakosesha mtu heshima. Unakuta msichana wa miaka 16 anampigia mzee mzima wa miaka 50 kelele kwa sababu ashaona uchi wake. Msichana mdogo tu anakupigia kelele kwa sababu ashakuona, hauna heshima. Haleluya! Sasa tunaona wazee wanagombezwa na wasichana wadogo na wamenyamaza kwa sababu hana tena ile heshima yake aliyokuwa nayo. Haleluya! Hata hapa katika hili kusanyiko, kama kuna mzee amezini na msichana mdogo, utaona anasomewa pale na amenyamaza, atasema nini na yule msichana anamjua mpaka ndani. Haleluya! Heshima imeisha. Haleluya! Jambo la pili ni kwamba mali yako yote itapotea. Kuna watu wamefanya kazi kubwa kubwa, hawana hata nyumba nyumbani, hawana hata baiskeli. Wakiritaya wanakuja kufa tu, kwa sababu pesa zao zilikuwa zinaingia kwa wanawake.
Pesa zao zilikuwa zinaingia kwa wanaume. Hicho ni kizuizi. Leo kama uko hapa na unanisikia, hilo ni lile jiwe. Haleluya! Hilo jiwe linafaa kuvingirishwa, uzinzi ukaondoke, kila mmoja akamwone Kristo na ndoa yako na maisha yako ipate kupona. Haleluya! Hakuna mtu mzinzi aliyepiga hatua, hakuna. Maana mali yako na pesa yako itagawanyika na hakuna kitu utafanya. Utafanya kazi ukiritaya, ni kuja kulala nyumbani ungojee kufa, maana ulipeana zako kwa watu. Haleluya! Jambo la tatu, uzinzi inavunja ndoa. Ukianza kufanya uzinzi, ndoa yako inaweza kuharibika. Haleluya! Ukianza tu uzinzi, ndoa inaharibika. Ni rahisi sana ndoa kupasuka kwa sababu ya uzinzi. Kwa hiyo hilo jiwe la uzinzi leo tunaliondoa. Haleluya! Vijana wetu muwe vijana makini. Haleluya! Msichochee mapenzi kabla ya wakati wake. Ngoja wakati wake na mambo yako itakuwa sawa. Hapa vijana mnaonaje? Si ukikutana na yule dada nakwambia nipe 100, hiyo imeenda. Nipe 200, ime. Hakuna kitu utafanya ukipata ni nipe 100 zinaenda. Zinaenda tu kwa sababu ya hiyo tabia. Ikiwa mtu yote atanielewa leo na roho ya uzinzi muondoke, atapiga hatua. Haleluya! Jambo la pili ambalo ni jiwe ambalo ni tuliondoe ni ulafi. Haleluya! Sitasoma maandiko kwa ajili ya muda, lakini nitakutajia tu Methali, Proverbs 23:1, ulafi. Ulafi. Ket nyingi tiger dendi. Wanasema hivyo eh? Unapenda kula sana. Haleluya! Utajiharibia heshima. Hili ni jiwe. Watu wameenda matangani badala ya kutulia, watu wako kwa sherehe badala ya kutulia. Wewe ushafungua mdomo, ushaenda mpaka jikoni, heshima yako inapotea. Hilo ni jiwe. Haleluya! Hilo jiwe la ulafi na tumbo tunang'oa leo. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Nasema, nasema,
Asante,
nasema,
asante, ewe Mungu.
jifunze kutosheka na chakula ulicho nacho. Ukifika mahali kuna wageni, chakula isikubabaishe akili. Haleluya! Chakula isiingie sana kwa akili yako. Kama ni nyama, unaweza enda ukanunua kilo ukachoma na ukatafuna. Haleluya! Usiwe kana kwamba huwa huoni chakula. Hapana, kuna watu tabia zao ni hizo. Wakiingia mahali kuna wageni, amebadilisha sura. Akiona chakula, sura imebadilika. Ameanza kuteta. Haleluya! Nafikiri mnanielewa. Haleluya! Wengine wakiwekwa jikoni wanaiba nyama, wanaficha msituni, watachukua baadaye. Hizo tabia ziko. Haleluya! Hiyo yote ni ulafi. Mungu hapendi namna hiyo. Ridhika na kile kitu unachopewa, ukila shukuru. Haleluya! Nafikiri siku moja niliwaambia siri hapa, sijui kama ni hapa, nilisema ya kwamba ukitaka kuwa tajiri, umbika tabia za matajiri, si ni sawa? Ukitaka tu uwe tajiri, wewe kuwa na tabia za watu matajiri, si ni sawa? Tajiri akiingia hoteli Dubi pale, anaitisha kuku, alafu akiitisha kuku anaonja paja moja tu, hiyo ingine anawacha. Wewe unavyoweza, anaonja paja moja tu, hiyo ingine yote wewe itaregesha. Huyo ni mtu roho yake imetulia, lakini sio unataka ule mpaka urambe sufuria. Hatari, si sawa? Ukiwa unataka kuwa tajiri, ukienda kwa hoteli kule chakula na ubakishe, Mungu anajua huyu ameshiba kuanzia rohoni mpaka nje. Kuna watu wanakula mpaka mifupa yote, anaondoka pale amesafisha kila kitu. Haleluya! Mungu atakubariki wewe, utabaki maskini miaka yote. Ukienda Duli ukinunua soda ya Fanta, unachukua straw na kunywa kidogo tu pale juu, alafu unaachana nayo. Utajiri wa kiroho. Unaacha tu. Haleluya! Hizo ndio tabia za matajiri hata. Unaonja tu kidogo tu, umeshashiba. Pesa zinakuja tu, maisha yanakuja tu, lakini unywe mpaka nyuma chupa. Sasa ile itakuwaje? Haleluya! Ukitaka kuwa tajiri, umbika kuwa Tabia za kitajiri. Haleluya! Hivi ndivyo ilivyo hata tukiwa huku mitaani, usibabaishwe na chakula. Ukitoka kwako nyumbani, kula kabisa kama una njaa. Ukifika mahali kwa wageni, chakula kimewekwa, tulia. Hata kama umeambiwa ni buffet, pakua mwenyewe, unachukua kidogo tu. Kama kule town kuna vyakula vinawekwa buffet, unakuta mtu amejaza mpaka huku, mpaka kubeba hawezi. Si uchukue kidogo alafu utarudi tena. Yeye amejaza mpaka anakula, mwisho anawacha hapo, inatupwa. Amejikosea heshima kwa sababu ya tamaa. Ukishaumbika tabia za kitajiri, pesa zinakuja zenyewe. Haleluya! Mtu anayeramba sahani na ulimi atakuwa tajiri lini? Utakuwa tajiri lini? Unaramba sahani na ulimi mpaka hiyo supu yote ishe. Utajiri utaingia vipi kwa nyumba yako? Unaitisha umaskini. Haleluya! Hicho ni kizuizi, hiyo ni jiwe inakukosanisha na wenzako. Kwanza wamama wakati wa sherehe sherehe hizi, wakati wa kupika, wamama wanakosana sana jikoni. Huko huko jikoni wanakosana sana kwa sababu hii tu. Mwingine anataka kubeba vipande vitano apeleke kwake, mwingine sasa hiyo yote ni ya nini? Ridhika. Chakula ni cha matanga, kiliwe matanga, kibaki matangani. Haleluya! Sio lazima ubebe, hata ukitembea uko na uhuru bag umeificha hapo ndani. Ona kama mama, ona kama umebeba waenda nayo nyumbani. Sio vibaya ukipewa kwa njia nzuri, si sawa? Ukiomba tu mama mwenye nyumba, chiemo hiyo do ketna matin ka. Very good, hakuna shida. Lakini bado watu hawajakula, wewe unang'ang'ana na uhuru bag, niwekee, niwekee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza 6:13. Wakorintho wa kwanza 6:13 inasema hivi: tumbo ni kwa chakula na chakula ni kwa tumbo, na vyote viwili vitaondolewa. Si sawa? Kwa hivyo chakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa chakula. Chakula haina uhusiano na imani yako. Si sawa? Tumbo na chakula zote zitaondolewa. Chakula isikufanye ukosane na watu. Hiyo ni ulafi, hilo ni jiwe. Hiyo kung'ang'ania chakula ni jiwe ambalo itakuzuia wewe kumuona Yesu, itakuzuia wewe kuona uzima, maana utakosana na watu wengi. Haleluya.
Amen.
Baba naomba ubarikiwa, sitoki hapa usiponibariki.
Bariki Baba,
Baba naomba ubarikiwa, sitoki hapa usiponibariki.
bariki sitoki hapa usiponibariki.
Baba naomba
Omba siki hawe sitoki hapa usiponibariki.
sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba ubarikiwa, sitoki hapa usiponibariki.
Baba naomba ubariki, sitoki hapa usiponibariki.
Leo tunabarikiwa. Lile jiwe ambalo limekuzuia usimfikie Yesu, leo tunaling'oa. Haleluya! Na ni nani atakayeling'oa? Ni malaika wa Bwana atatumwa. Ule uzito ulio ndani yako, tamaa ya vitu, tamaa ya chakula ikuondoke. Haleluya! Ridhika na sukuma yako na sima yako na maji. Hata ukiona vizuri vya mwingine isikubadilishe akili. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku hizi nyama inakatwa hata ya 100, hata ya 50 shillings. Kama unataka nyama, nenda ukate, kata hapa, tafuna. Wakati unaenda kwa sherehe au matangani, umejaa tayari. Haleluya, uko sawa, using'ang'anie vitu vya mahali pale. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, chakula kinakosanisha watu. Mimi nazungumza polepole tu hapa kwa vile nahubiri, lakini ikifikia real action chakula, kuna mtu akiona chakula wachana naye. Kuna rafiki yangu mmoja aliniambia hivi, mimi nikienda kwa interview na hiyo interview, kuna interview yenyewe mtihani ni chakula, nimeanguka tayari.
Dhibiti huo mtihani. Haleluya! Yaani anaenda kwa interview na akiingia kwa ile room ya interview anakuta kuna vyakula vimewekwa tu pale, watu wameambiwa wasile, wafanye interview na waondoke. Yeye aliniambia yeye akiingia kwa room ya interview na apate kuna kitu kinaitwa chakula, hiyo interview hana kazi, yaani no job tayari, kwa sababu yeye atakula. Haleluya! Yeye akiingia tu pale akute chakula kama ndiyo interview, ameanguka. Na alikuwa anaanguka kweli. Haleluya! Hakuwahi kupata kazi kwa sababu akiingia tu akikuta mabiskuti yamewekwa na maperemende amekula tayari na hajaambiwa. Badala ya ngoja ashakula tayari. Kwa hivyo alianguka kwa interview nyingi kwa sababu ya tumbo. Haleluya! We should control our stomach. Control kula kwako, control tumbo lako na utabarikiwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wacha niende kwa jambo lingine. Jiwe la tatu ni kutojua kuongea. Wapendwa, watu hawajui kuongea. Kuongea tu na ndugu yako vizuri. Unakuta mtu anarusha kelele kule, mwingine anarusha huku. Hiyo ni jiwe kwa mtu yeyote aliyemfuata Kristo. Kwa mtu yeyote aliye na hekima, hapigizani kelele na mwenzake, anasuluhisha mambo kwa hekima. Kutojua kuongea ni njia moja ya ulemavu, lakini watu wengi huwa hawajui. Kama hujui kuongea na ndugu yako, hujui kuongea na rafiki yako, wewe ni mlemavu. Kuna watu wanarusha tu maneno na anakunyise. Sasa hizo kelele zote ni za nini? Ni ndugu yako, tafuta njia nzuri ya kuongea naye. Hapa ndipo huwa tunakosea, na ndiyo maana Yesu wetu anatukanwa. Hili jiwe limetukana. Wakati unakuta mtu ameokoka anatukana, mtu ameokoka anarusha maneno, kumbuka jina la Yesu limetukanwa. Maana wewe ni barua njema. Wakorintho wa kwanza nafikiri 3:1. Sisi ni barua njema, eh? Sisi ni barua njema, tusomeke vyema. Kweli kuna mama amesema hapa, nafikiri ni yule mhubiri wa kwanza, tukiwa kanisani sisi ni wapole sana, mingane yawa yawa, lakini kutana na mtu njiani, kutana na mtu nyumbani, amevaa sura tofauti kabisa ya kile alikuwa anafanya hapa kanisani. Kumbuka, humdanganyi mwanadamu, Yesu anakuona. Ndiposa Bishop akasema tumikia Yesu kwa uaminifu hata kama huonekani. Unaona kama mimi hivi sasa hivi niko hapa, hii ni wiki ya tatu inaelekea kufika, na kama mimi ningekuwa mzinzi, ningekuwa nimechukua mwanamke nimemficha hotelini Kakamega, Kisumu, wapi, na kula ratu. Si mke wangu anioni? Si anioni? Kwani yuko hapa? Hayuko. Lakini hiyo yote utafanya, lakini yule Yesu aliye hapa juu siku moja atakuweka wazi. Haleluya! Atakutoa tu wazi na itaonekana, maana Yesu macho yake iko kila mahali. Hata ukiingia kwa guest house anakuona. Mwanadamu hakuoni, lakini Yesu anakuona. Haleluya! Kwa hivyo tunapokuwa watumishi wa Kristo, tuwe barua ya kusomeka vizuri, iwe uko kanisani ama uko njiani pale ama uko nyumbani kwako, kuwa barua ya kusomeka vizuri. Haleluya! Niwape siri moja, kuachilia mambo ni dawa. Kama kuna mtu anakusumbua, anakupiga vita, mwachilie, usitete naye. Mwambie tu Yesu, mimi hii nimeachana nayo. Nakwambia Yesu atakupigania. Wacha kuongea sana, wacha kupiga kelele, hautaweza kwa mwili, mwachie Yesu atume malaika. Haleluya! Unajua kuna watu wanafikiria kwamba nikijibizana na wewe ndio ninakushinda. Hapana, ondoa hiyo kwa akili yako. Ukianza kujibizana hata kama na mtoto wako, huyo mtoto atakushinda wewe, kwa sababu mtoto ataangalia sasa mama huyu mbona tuna, yaani heshima inakosekana. Haleluya! Kwa hivyo kubali kuachilia hata ndani ya ndoa zetu. Wamama mlio hapa, wamama wengi wamezoea kusuluhisha mambo na kelele. Hapana, saa ingine mzee akianza kelele zake, tulia, mwambie uungane, haya waweka mano. Haleluya! Yeye mwenyewe atabadilika peke yake. Lakini mwanadamu yeyote habadilishwi kwa kupigiwa kelele, anabadilishwa kwa kuambiwa ukweli. Haleluya! Na ukweli Nani? Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Unaona, hilo jambo nimeanza nalo la uzinzi, liweke kwa akili sana. Ni kitu ambacho watu wengi sana wanaifanya kwa siri, na hautawahi kuona mtu akizini, maana ni ngumu kuona mtu akiwa uchi na mwingine. Huwa tunasikia story tu, si sawa? Hauwezi kuona. Hata ukisikia mtu fulani na fulani wako pamoja, hautawahi kuwakuta, maana wakati wakienda kwa hiyo shughuli wako watu wangapi? Wawili tu, na haitawahi onekana. Haleluya!
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Story kidogo niendelee na kuna mama mmoja alikuwa ameolewa na mzee wake, na mzee anampenda, alimpenda kutoka rohoni, anamfanyia kila kitu. Lakini huyu mama shetani, jiwe ambalo ninawaambia leo, hata leo usijione umeokoka ukajiona umefika. Nazungumza mambo haya kwa watu waliookoka. Haleluya! Watu ugafilika, ninakufunza kabisa. Mama alikuwa pia hivyo hivyo ambavyo ninaongea. Roho ile ya usharati ikamwingia, roho ya uzinzi ikamwingia mama. Mzee akatafuta, kwa nini mke wangu amebadilika? Mzee akasema, okay, ni sawa, nimekosa kupata, lakini nataka nitumie njia ambayo ataipata. Bwana alikuwa hajaokoka, si sawa? Bwana akaenda akanunua sumu. Sumu ni nyingi, kuna sumu za panya ziko, kuna sumu nyingi tu. Alafu usiku wakati wanalala na mke wake, yule mzee akainuka polepole akapaka sumu kwa matiti ya mke wake huku na huku. Alafu mzee anarauka saa 11, mke wake hata harauki kumpikia chai, hakuna, ni vita tu. Na watu wameketi kwa boma lao ni kama estate, kuna askari wao mlangoni. Mzee akaamka asubuhi akaangalia mke wake bado amelala, sumu ashapaka tu. Sasa mzee akapita pale akaondoka akaenda kazini. Aliporudi jioni, kitu cha kwanza alichosikia akiwa anakuja ni kwamba askari wake wa mlangoni amekufa. Sasa mzee akaja, akifika nyumbani anakuta askari amekufa kweli. Wewe ni jibu, askari alikufa kwa nini? Na hakuwa mgonjwa. Huyo askari alikufa kweli. Huyo askari wa mlangoni aliuawa na vita. Haleluya! Ingawaje sio njia nzuri, lakini mzee alijua kwamba hapa kulikuwa na uhusiano na ikaleta mabadiliko. Haleluya! Ikiwa unafuata mke wa mtu, kitu cha kwanza ni kwamba unaweza kufa wakati wowote. Si mnanielewa sasa? Huyu jamaa kumbe alikuwa ananyonya matiti, kumbe hajui imepakwa sumu, akafa. Haleluya! Na siri ikajulikana. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Mtoto wa shule na mke wa mtu ni sawa na kuku wa jirani anayetaga kwako nyumbani. Si kuku anakuja akitaga, wewe unakula mayai. Anataka unakula mayai. Lakini siku kuku anataka kulalia mayai. Siku atakuja mpaka ndani ya nyumba. Hapa ndio huwa anaingia hapa. Haleluya. Mke wa mtu na mtoto wa shule ni hivyo. Kama uko na wao kwa uzinzi, siku ikifika wataingia mpaka ndani. Maana kuku tafuta mayai yake iko wapi? Na wewe umekuwa ukila mayai kila siku. Akizaa moja ushakula. Mimi ngane kwenda nyumbani lodika. Onge kwenda, onge kwenda. Wewe ngane kwenda nyumbani lodika. Onge kwenda manyuka. Unakula mayai. Lakini siku kuku anataka kulalia. Hapo ndio tutajua ukweli. Haleluya. Wacha nitaje jambo ambalo naenda kufundisha nalo nikiwa namalizia. Urembo. Urembo ni jiwe. Haya mafundisho Bishop ashafundisha hapa nikiwa hapa. Na mimi nataka kuzungumzia wewe. Wacha nikwambie, urembo ni jiwe kali sana. Wakati umeanza kujirembesha, unakaribisha roho ya kishetani, roho ya Jezebel inakuingia. Na hiyo roho ya Jezebel inakuja na kiburi, utasikia hata mume wako, au kama wewe ni mwanamume utasikia mke wako. Wanawake wengi wanaojirembesha wana kiburi, hawajui kuongea. Fuatilia utapata kitu kama hiyo. Yeremia 4:30 inazungumzia hivyo. Utakapotekwa utafanyaje? Utaanza kujipaka rangi mdomoni, utaanza kuvaa mavazi mekundu.
Mavazi mekundu ni mavazi makwapa wazi, matiti nusu. Yaani sasa umeshatekwa na shetani, na shetani ndiyo hilo jiwe. Kwa hivyo urembo, mama yoyote anayependa urembo ni lazima, ninakwambia hii, mama yoyote anayependa kujipodoa na kujirembesha, roho ya uzinzi ipo ndani yake, hata kama ameificha. Haleluya! Na huu ndio ukweli wa mambo. Haleluya! Hebu fikiria hivi, leo ni Jumapili, ni urembo ni jiwe kali sana, inazuia hata huduma yako. Leo ni Jumapili, kuna wamama leo wamechelewa kufika kanisani kwa sababu wameraukia saluni akatengenezwe nywele. Kumbuka yeye ni mhudumu katika madhabahu, lakini amerauka asubuhi, atafika hapa saa 5, nilikuwa natengenezwa nywele. Ni jiwe si jiwe?
Jiwe.
Ni jiwe si jiwe?
Jiwe.
Huwezi kuja kanisani bila kutengenezwa nywele. Kuna nani anayekuangalia hapo kanisani? Ndio lazima uzitengeze. Lakini nashukuru sana kwa mafunzo ya Bishop na hii kanisa hapa ndani urembo umepungua. Mafunzo ya Bishop, wamama wanafunga vitambaa, wale ambao kufunga wamenyoa tu vizuri, wanashika mafunzo. Haleluya! Hebu acha nikwambie, kusonga ni shilingi 100 kwenda mbele. Hiyo 100 si unaweza kununulia kitu kwa nyumba. Haya, umesonga tu nywele zako tu, alafu kuna kusonga kuongeza na kamba, unaongeza na kamba juu, zile za kuongeza wanaita rasta, ni 500, 1000 kulingana na vile unavyotaka kusongwa. Wengine hata 1500, 2000. Hiyo ni pesa unapelekea mtu ili akutengeneze nywele. Watoto hawajakula, watoto hawajavaa. Hiyo nyumba haitakosa kugombana, bibi na bwana hawataelewana. Pesa za bibi zinaenda kwa urembo, hasaidii kitu kwa nyumba. Haleluya! Hili ni jiwe, ondoa hili jiwe. Wacha nikwambie mama, ulishapendwa na mume wako alikupenda jinsi ulivyo. Hizi vitu unaongeza, unaongezea nani? Ama unataka kuweka roho gani ndani yako? Kwa mfano mimi sasa, mke wangu aweke vitu, amechoma nini, amejipaka mpaka mdomo, anataka nini? Na mimi nampenda. Ni nini anataka huko? Si ni roho ya uzinzi inamwingia. Lakini ujumbe huu wa mama wengi huwa hawaukubali, lakini wawili watatu wanaokubali ujumbe huu wanasevu mambo mengi sana. Unaona kuna hizi wig zinaitwa wig, zinauzwa 10,000. Kuna Brazilian hair zinauzwa 50,000. Fikiria mtu anatoa 50,000 kununua wig aweke kwa kichwa. Huyu mtu hajalipa school fees, watoto hawajakula, wengine hata wanalisha watoto sukuma na makabeji kama sungura ili waende saluni. Anasave pesa ya kwenda saluni. Jamani, tuangalie jamani. Unapoteza time kwanza ukiketi pale, unajua saluni ni nyumba ya umbea. Ukiwa unataka kujua mambo yote ya hiyo area, nenda saluni. Wako na kila kitu. Umbea imejaa hapo. Kila kona wanajua. Mimi nawaambieni, kuna wazee pia wanajirembesha, lakini nawaambieni sana sana wamama, ukitaka kuwa na amani kwa nyumba yako, tafadhali sana acha mambo ya marembo, acha mambo ya kujipodoa. Kuna mama anaenda, kuna hizi wanaita kalkit, sijui kama bado kalkit, Yaani nywele imechomwa, alafu wakati mama anaenda kulala anafunika na kuna kakofia, kale kakofia, ama wengine hawafuniki. Sasa mzee wake anamtaka mke wake usiku, anamwambia utaniharibia nywele. Hebu angalia sasa. Utaniharibia nywele mtu. Mtu anataka haki yake, wewe unamwambia utaniharibia nywele zangu, nywele zangu. Sasa hii itakuwaje mpaka kitendo cha ndoa hakipatikani kwa sababu ya umeenda saluni? Jamani, tuangalie jamani. Haleluya. Yaani hizo nywele zina thamani kuliko kitendo cha ndoa. Akimuluya, awile mo mabecheze, Wamama, jamani, hili ni jiwe. Wacha livingirishwe na malaika. Malaika avingirishe jiwe. Haleluya. Jiwe livingirishwe, tubaki imara. Haleluya. Urembo umeharibia watu wengi sana mambo yao. Ukitaka kujua kwamba Agano Jipya pia imekataza urembo, soma waraka wa Petro wa kwanza 3 mstari wa 3. Inasema kujipamba kwenu Waraka wa kwanza wa Petro 3 mstari wa 3 inasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, bali iwe ni utu wa ndani. Akatajwa Sara pia, kama vile Sara hakujipamba. Sara ndiye mama yetu wa imani, hakujipamba, na ndiyo maana akamwita Ibrahimu bwana. Mwanamke yote aliyejipamba akuite mume wangu njoo wapi? Akuite wapi? Haongei na wewe kabisa, kwa sababu kujipamba kumetia kiburi. Sara, Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Petro 3:3 mpaka 6, Sara alimuita Ibrahimu bwana, na maandiko inasema kwa sababu hakujipamba nje. Ukipita pale jamaa anakuita mama, njoo. Yaani ukitongozwa na watu wawili watatu, ukirudi kwa nyumba sasa unaona unapendwa. Yule jamaa akikupata siku moja kwisha, utamuona tena. Afadhali huyu uliye naye unayemjua huyu atakaa na wewe siku zote. Haleluya! Mapambo ni jiwe, tena ni jiwe hatari sana. Kama wewe ni mama unajielewa, usichukue 500 kwenda kupeleka kwa saluni na watoto wanahitaji kula nyama, hawajakula nyama wiki nzima. Nenda ukate nyama uwape watoto, nywele chana tuje kanisani, hakuna mtu atakucheka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ulishapata certificate. Haleluya! Kila gari inayotembea barabarani iko na number plate. Mwanamke yote aliyeolewa akitembea namba plate yake ni mume wake. Mbona unatafuta namba nyingine na uko na namba tayari? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jiwe linavingirishwa leo, tunang'oa jiwe. Haleluya! Wamama, usione umekata nywele zako ukasema mimi ni mshamba. Si sawa? Kuna wale watakwambia wewe mshamba, unakaa kama mshamba mshamba. Mimi nimewahi kuangalia vitu tu sana. Hebu angalia mwanamke aliyenyoa nywele zake na akaoga tu na akajipaka mafuta tu, anapendeza kuliko yule amepaka sijui malipstick sijui nini. Wengine hata wanajiosha na Carolight wanakuwa weupe. Haleluya! Wanatoa ngozi nyeusi. Hatari jamani, eh? Yeremia 7:29 inasema zikate nywele zako. Imeandikwa hivyo ninavyosema. Yeremia 7:29, zikate nywele zako e Yerusalemu, ukaomboleze. Wewe ndiyo Yerusalemu, na kuomboleza unaombolezea wale ambao bado hawajaokoka waokoke. Yeremia 7:29, zikate nywele zako. Kwa hivyo kukata nywele ni biblical, imeandikwa katika Biblia. Haleluya! Zikate nywele zako ziwe level tu, sio kipara, ziwe level tu, na umeoga vizuri, umeng'ara, unapendeza. Nakwambia kama ulizaliwa na sura mbaya, hata ukafanyaje haitaondoka. Na kama ulizaliwa mzuri, wewe ni mzuri, usilazimishe. Haleluya, haleluya! Tuko pamoja, tuko pamoja, eh? Jiwe tunaondoa jiwe. Haleluya! Leo tunaondoa nini? Jiwe. Tunaondoa jiwe, tunaweka kando. Haleluya! Yeremia 2:21 inasema nilikupanda mzabibu mzuri, umegeukaje wewe? Yaani Yeremia anaambiwa na Mungu ya kwamba nilipanda watu wakiwa wewe ndio mzabibu sasa. Alikupanda ukiwa mzuri, yaani Mungu alikuumba ukiwa unapendeza. Unapendeza. Ulipotoka tumboni kwa mama yako umetoka vizuri, unapendeza. Umegeukaje ukawa mzabibu mwitu? Alafu hapo chini inaandika umejiosha na masabuni. Hapo hapo Yeremia 2:21 ukishuka chini inasema unajiosha na sabuni nyingi bure tu, lakini dhambi zako ziko pale pale. Haleluya! Hiyo ni Biblia inaongea. Yeremia 2:21 ukishuka mpaka 25. Hata sabuni za Carolight, sabuni za kubadilisha ngozi iko ndani ya Biblia. Unakuta mtu ameenda amejiosha na Jiki, amekuwa mweupe. Hata shetani afadhali. Wazungu wanachora shetani mweupe. Yaani amekuwa mweupe. Alafu wamama wa 40 to 50 years, hebu chunguza kukutana na mama wa 40 50 years aliyekuwa anatumia hayo mafuta ya kuchoma mwili, amekuwa kama amehariwa na fisi. Hapa ni mabato, hapa ni hapa, hapa, yaani rangi yake si moja. Waangalieni hao wamama mnawaona, hata kama waliacha wako na mabato huku, huku, angalia huku.
Ngozi si moja, imeungua na hairudi. Imeenda, imeenda, si sawa? Imeenda, ime. Mungu sio mjinga. Wakati alikuumba wewe mweusi ukiwa Afrika, wale wazungu kule ni weupe kwa sababu kule kwao ni baridi, ni winter always, wako baridi. Lakini Mungu akakuweka hapa Afrika, akakupa ngozi nyeusi iliyo na madini ya kuzuia miale ya jua. Ukitembea hii jua upe. Ndio maana sasa hivi kuna wengine wanatembea wamejifunika, ni kama yani hata jua hawataki waguswe na jua, maana walitoa ile alama ya kwamba ile chemical ama ile madini iliyokuwa inazuia